Naam, nahisi Mungu ananielekeza kuzungumza jambo kuhusiana na hawa vijana watumishi wa Mungu Rose Shaboka na mume wake Nick Shaboka. Ni kweli kwamba wanaweza wakawa wanapitia katika maisha yenye changamoto kwa habari za mahusiano yao kama wanafamilia au kama wanandoa. Hili ni jambo la kawaida. Nasema ni jambo la kawaida kwa sababu halijaanzia kwao, kwamba lishangaze kiasi hicho, ijapokuwa sio jambo la kutia moyo, sio jambo la kupendeza katika jamii, lakini ni jambo la kawaida. Naliita la kawaida kwa nini? Naliita la kawaida kwa sababu ninapojaribisha kuangalia, hao bado ni vijana wadogo, ni watumishi wa Mungu ambao Mungu amewatumia, wana maono mapya katika kazi, na ukifuatilia kazi yao utaiona inaonekana. Wanayo huduma, sijafuatilia sana kama haijabadilishwa, lakini nimeona kama inaitwa New Day Church International. Kwa hiyo utaona kwamba ni watu ambao wana maono, wana mikakati, wana mipango, wana macho na wana akili. Na wana akili kwa maana ya akili ya kiroho na akili ya kidunia au ya kimwili. Nasema wana akili kwa sababu ukiangalia huduma yao, ukiangalia mambo yao, ukaangalia maisha yao, ukaangalia familia yao, na wao kawacheki vizuri, unaona si watu wajinga. Sasa basi, siku zote Ibilisi hashindani na mtu ambaye hana ushindani mkubwa kwake. Mimi niwatie moyo vijana hawa, watumishi wa Mungu hawa. Nawaita vijana kwa sababu kwa umri wangu na umri wao ni tofauti sana, lakini watie moyo, watie moyo. Nikusii na wewe unayefahamu taarifa hizo, sijui nini hivi na hivi, wameachana, sijui wataachana, sijui vitu gani, tuwatie moyo, tuwatie moyo tukijua kwamba ni vita, ni vita kutokana na kile walicho nacho, ni vita kutokana na kile walicho nacho. Tunakumbuka ndugu zangu, unajua wakati mwingine nashangaza kwamba wale tunaotegemea na Mungu anaowategemea kuwa wafariji wa wenzao ndio wanaokuwa wa kwanza kuwaumiza wenzao, kuwaumiza, kuwadiscuss, kuwa discourage, kuzungumza haya na haya, kuwavunja moyo na kuwaona ni watu wa dhambi. Lakini tukasahau au wakasahau, watu wakasahau kwamba kama nilivyokwisha kusema, shetani, ibilisi, joka, movu hafanyi vita na wasiokuwa na nguvu. Atafanyaje vita na wasiokuwa na nguvu wakati hawana nguvu anyway? Hawana nguvu, hawana ushindani.
Hawana future, hawana vision, hawana mission. Sasa hao sio kwa upande wake. Kwa hiyo changamoto wanazoweza kuwa wanazipitia hawa watu, hebu tuziangalie kwa upande wa kiroho. Tuziangalie kwa upande wa kiroho kwamba ni changamoto ambazo ni revenge, ni revenge, ni malipizi kutokana na kile walicho nacho. Ni revenge au malipizi ya Ibilisi kutokana na kile walicho nacho katika jamii iliyowazunguka na katika jamii ya Tanzania na katika jamii ya kimataifa. Tuwatie moyo. Na niseme jambo lingine, watu wanasahauga kwamba siku zote watu walioungana kwa maana ya wanandoa, inapotokea wakapata tofauti, wakatofautiana, utambue kwamba kutofautiana kwao mara nyingi sio mwisho wa safari yao. Yaani mara nyingi sio mwisho wa safari yao. Na mimi naamini hivyo kwamba kama kweli kuna kutofautiana kwa Rose Shaboka na Nick mume wake Shaboka, kama kuna kutofautiana, hata wakatengana kwa muda, hata wakafanya hivi, mimi ninachokiamini kutofautiana huko si mwisho wa safari yao, si mwisho wa maisha yao, si mwisho wa ndoa yao. Nasema hivi kwa sababu nyingi tu. Sababu nyingi tu. Nyingi tu. Unavyonicheki hapa, mimi sio kijana sasa, mimi ni mzee sasa. Kama ni uzoefu wa ndoa miaka zaidi ya 20 na ngapi huko tuko kwenye ndoa ile ile. Kama ni changamoto, kama ni kutofautiana, kama ni hivi, tumeyashuhudia na tumeyapitia. Lakini kutofautiana kwa aina yoyote katika ndoa mara nyingi sio mwisho wa kuvunjika kwa ndoa, ila ni sehemu ya matengenezo ya ndoa, ni sehemu ya maboresho ya ndoa, ni sehemu ya shule ya ndoa hiyo ili ikomae. Sasa changamoto inakuja kwa wale watazamaji na wasikiaji, watazamaji na wale wasikiaji wasiokuwa na uzoefu na experience ya maisha ya idara hii ya ndoa. Na kuna watu wanafikiri kwamba kwa vile hawa ni watumishi wa Mungu basi hawapaswi kupitia katika maisha hayo. Kama wewe ni miongoni mwa watu wa namna hiyo, basi umesahau. Umesahau. Kumbuka watumishi wa Mungu sasa hao ndio wanaotafutwa vizuri sana, kwa sababu ni watu wenye kitu. Ni watu wenye kitu. Ni miti yenye matunda hiyo. Na ndio maana unaweza kukuta mahusiano, ndoa nyingi za watumishi wa Mungu unakuta zina changamoto hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sio kushuka kwa kiroho. Sio kushuka kwa nini? Kwa kiroho. Kama unafikiri hivi umesahau. Ila ni kwa sababu hao watu wana kitu, ni washindani wa Ibilisi, ni wapinzani wa Ibilisi. Sasa unapingana, unashindana na asiye kushambulia. Never. Unapokuwa unashambulia na unashambuliwa. Kwa hiyo watu namna hiyo katika ulimwengu wa roho wa kishetani ni distractors. Wanavuruga, wanatawanya, wanaharibu mipango ya Ibilisi. Sasa kama wana distract, wanavuruga na kuharibu mipango ya Ibilisi, do you think the devil mwenyewe atakaa na kutulia? Hapana, ana revenge. Sasa revenge zinatumwa katika maeneo mbalimbali.
Lakini kama maandiko yanavyosema kwamba nitampiga mchungaji alafu kondoo watawanyike, basi revenge za namna hiyo tunategemea zinaanzia ndani ndani. So hawa ndio vinara wenyewe, zinaanzia ndani kwao, ili familia itawanyike, kanisa litawanyike, huduma ziharibike. Kwa hiyo ni revenge. Sasa kwa vile ni revenge, mimi naamini ni sehemu yao ya shule, ni sehemu yao ya experience katika ndoa. Lolote lile ambalo lipo au litakalo kuwepo au kama halipo, jina la Bwana lipewe sifa. Kama lipo, ninaamini sio mwisho wa mahusiano yao. Wana watoto, obvious, wana watoto. Watoto sasa tunajua hao watoto ni connector. Watoto ni connector. Sasa wana watoto, si watoto tu, wana mipango yao, wana vitu vyao, wana rasilimali zao, wana huduma. Sasa ni influential kwenye community, kwenye jamii. Kwa hiyo kama kunaweza kutokea aina fulani ya kutokuelewana hivi na hivi, watu wasishangae, ila badala yake kwa wale wanaoelewa maneno haya ninayoyasema, hebu tuwaombee, tuwawazie mema, tuwanenee mema, tuwatamkie mema, tuwakusudie mema, tukijua kwamba wako kwenye period, kwenye wakati huo, kwenye kipindi hicho cha shule ngumu, shule ngumu sana ambayo haiwezi kupatikana katika chuo chochote cha theology. Theolojia watakufundisha theory, yeah, theory, nadharia, lakini hutakutana na shule namna hiyo katika matendo. Watasema tu, lakini unapoingia katika matendo, hapo ndipo shule ngumu sana. Kwa ndoa ni mojawapo ya shule ngumu sana ambayo I hope watumishi wa Mungu hawa at the end of the day watapass, watashinda. Kwa hiyo usije ukawa mtu mwenye kujidanganya, ukashangilia, ukafurahi, kwamba basi imekwisha. Hapana, mimi najua hii ni shule sasa. Wataishinda, watavuka na amani yao itarejea, ndoa yao itatengamaa. Yaani baada ya hapo wanakwenda kuwa vyombo safi vya kujenga ufalme, maana kila technique, kila tactic ya Ibilisi wanaijua, watakuwa wanaijua. Tuwaombee, tuwatie moyo, si hao tu, hata wengine utakaowasikia kwamba oh, hivi na hivi, hivi na hivi, watie moyo. Lakini ujue kwamba usijiingize katika shule hiyo kwa maneno maneno. Usijiingize katika shule hiyo, yaani usijiingize katika njia yao hiyo, katika mapito yao hayo. Waache, waombee ili wavuke salama. Waache, waombee ili wavuke salama. Ukiweza washauri, lakini naamini kuvuka ni lazima. Hatari iko pale ambapo mtu anajiingiza katika mapito yao, yatampata yale yaliyompata nani? Farao. Wana wa Israeli wameingia kwenye bahari, kugawanyika, mapito yao yale sasa. Na Farao akaja akajileta, majeshi ya Farao yakajileta kukanyaga mle mle katika yale mapito. What happened? Unakumbuka kitu kilichotokea? Nakikumbuka. Kwa hiyo ni vizuri inapotokea changamoto kwa watu wa namna hiyo, tuwaombee, tuwatie moyo, nyamaza kimya, tuwakabidhi mbele za Bwana. Ikiwezekana tuwashauri kwa busara, lakini Mungu mfariji, Mungu mshauri, yuko anawashauri ili wavuke salama. Nami naamini watavuka salama. Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki, tuwaombee. Neema ya Mungu ipo, ni baraka sana wanapokuwa wameshinda. Amen. Asante sana.